Kuna wasichana ambao wanachumbiwagwa na kuachwa.
There are some young ladies that get to into in a relationship, and in a while the guy just leave them.
Wanapata wachumba wao vizuri, wanaelewana
They get fiancé and they agree one another and they love each other.
na wanapendana, lakini baadaye nakuta ameachwa,
And after, they find themselves being lefted.
na sio mara moja, mara mbili.
And it's not once or twice.
Jambo hilo limeumiza wasichana wengi
And the third thing have been hurting many ladies, and they don't know why.
na hawajui ni kwa nini. Naongea na mtu hapa, unanielewa?
Am I talking to someone that understands?
Bwana ananiambia ulitamkiwagwa nguvu ya kichawi juu yako
God is telling me you were uttered the spirit of witchcraft in you.
ili uwe mtu wa mateso,
So you be a person of suffering.
uwe mtu wa mahangaiko.
So you be a person of roaming around.
Unaona Mungu anavyofanya kazi?
You see how God works.
Mungu aliumba mbingu na nchi kwa neno lake.
God created heaven and earth by his words.
Kwa hiyo anapoongea ndani yangu,
So when he talks through me, and when I say it, that power comes and they deliver people.
unapoongea ile nguvu inavunjika, anawafungua. Kwa hiyo umefungwa na nguvu ya kichawi tangu usichana wako,
So you've been binded by witchcraft since you were youth.
na mnapendana kweli,
And you love each other.
lakini baada ya muda unaona unaachwa.
But after a while, you find the guy leave you.
Umejiuliza maswali mengi na kufanya maombi muda mrefu.
You have been asking yourself many questions and doing prayer for a long time.
Hiyo ni nguvu ya kichawi.
That is witchcraft power.
Ngoja nikufundishe jambo fulani utaelewa.
Let me teach you something and you will understand.
Siku moja
One day,
Yesu alikutana na mtu mmoja
Jesus met a certain person
ambao alikuwa na mfanyakazi wake au mtoto wake alikuwa anaumwa nyumbani.
that he had a son or a worker that was sick at home.
Anamtaka Yesu aende nyumbani kwake ili akamponye mtoto wake.
He wanted to meet Jesus so Jesus can go to his house and heal his child.
Lakini alipojua Yesu amesongwa sana na watu wengi
But when he knew Jesus was surrounded by big audience
na wana shida wanataka kufunguliwa,
and they were had problem and they wanted to be set free,
yule mtu alikuwa na ngazi ya uaskari.
that person was, he had a position of
Alikuwa na cheo ngazi fulani ya uaskari.
he had a position of a soldier or a police officer.
Akamwambia Yesu,
He told Jesus,
nimetambua mamlaka ulionayo.
I have understand the position you have.
Mimi pia nimepewa mamlaka na serikali.
I also have given authority by government.
Mimi nikimwambia mtu nenda, huenda.
If I tell a person go, he goes.
Nikimwambia kuja, anakuja.
I tell a person come, he comes.
Sasa nikiwa na mamlaka hayo bila mwanadamu,
So if I have the same authority as a human, you should be more because you're the Lord.
wewe si ni zaidi Mungu? Alafu akasema neno la msingi, sema neno naye mtumishi wangu huko aliko atapona.
And he said a very important word. Just say a word and my servant will be healed.
Alikuwa anamaanisha nini?
What was it he mean?
Alikuwa anamaanisha hivi, Mungu anakuambia nini juu ya tatizo langu kwa ajili ya mtoto aliyolala kule nyumbani ambaye hajiwezi?
He means, what is God telling you about my child that is sleeping at home who is unable?
Maana Mungu aliumba mbingu na nchi kwa neno lake.
Because God created heaven and earth by his word.
Kwa hiyo Mungu akiridhia aseme tu ile mtoto atapona.
So if God allows, he should just say a word and the child will be set free.
Yesu akageukia mkutano
Jesus turned to the audience and told them,
akawaambia, sijaona imani kubwa namna hii katika Israeli.
I have never seen such big faith in Israelis.
Alikuwa anamaanisha nini?
What was he meaning?
Alikuwa anamaanisha watu wachache wanaopata ufahamu wa kugundua kitu nilichobeba Mungu anachosema ndani yangu.
He was meaning it's very few people get to understand what I carry that God gave me.
Na ndio maana akasema, nenda na mtumishi wako atakuwa mzima.
That's why he says, go and your servant shall be safe.
Alafu yule mtu ni msomi,
And that person was an educated person.
akaangalia muda wake, ilikuwa ni saa ngapi, akaondoka.
He looked his time. It was what time he left.
Alipofika nyumbani akapokelewa na watu wa nyumbani kwake, akamwambia hata fulani amepona.
When he got home, he was received by people of his home. They were told him, even this person is healed already.
Hilo halikumsumbua sana.
That did not disturb him.
Alitaka kujua ilikuwa ni muda gani.
He wanted to know what time was it.
Alipoangalia ule muda, walikwambia ilikuwa muda fulani ndio alipona.
When he looked at that time, he told it was this time that he was.
Ndipo akajua ni muda ule ambao Yesu alisema nenda mtoto wako atapona.
Then he knew it was the same time Jesus said, go and your child should be saved.
Unaelewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Na ndio maana na mimi natamka muda huu, kila binti ambaye amekuwa akichumbiwa na kuachwa
That's why I'm saying right now, every young lady have been getting fiancé and being left over, And they love each other.
na wanapendana, Bwana anaambia ni nguvu ya kichawi uliyotamkiwagwa.
God is telling me is a witchcraft power.
Wakasema wewe binti utakuwa mtu wa mateso, utakuwa mtu wa mahangaiko, kwa sababu umemkimbilia Kristo.
They say you should be a person of suffering. You'll be one randomly around. Because you came to Jesus.
Bwana anatamka ndani yangu, ninakuamuru Lucifer na mawakala wako shetani, roho ya kichawi iliyotamka juu ya mabinti hawa,
God is saying in me, I demand you, Lucifer, with your agent devil, a spirit of hell that you announced about these young ladies, that spirit of witchcraft should break right now.
hiyo roho ivunjike ya kichawi. Hayo maneno uliyowatamkia
Those words that you uttered for them, they're breaking right now.
yanavunjika sasa hivi. Get out!
Toka!
Toweka, achilia usichana wa binti huyo
Get out and leave these children, these young ladies.
na kufungua kwa jina la Yesu.
I set you free in Jesus' name.
Na kutoka sasa utakutana na kijana
And from today, you meet a young man that will love you.
atakupenda, mtaenda kwa wazazi, haitavunjika mpaka utaolewa.
You go to the parents. It won't break until you get married.
Nasema kutoka sasa, msichana yeyote aliyechumbiwa kaachwa,
I'm saying from now on, any young lady that got a fiancé and the fiancé left him,
na wale ambao wamekaa muda mrefu wanalia, hawajui hatima yao.
and those that stayed for a long time, they crying, they don't know God have broke the spirit of witchcraft
Mungu amevunja roho ya kichawi uliotamkiwa kwa kujua au kutokujua,
that was uttered on you, knowing or unknowing.
leo imevunjika.
Today it's getting breaked.
Maneno yote yaliyotamkiwa sirini ama waziwazi
All the secret words that were uttered on you, that blocked your heavens, it's breaking.
yakafunga anga lako yamevunjika. Hakuna mateso kwako, hakuna mahangaiko kwako.
There is no suffering on you. There is no running around.
Kutakuwa na wepesi wa kuchumbiwa na kuolewa.
You get easy on your way of getting married.
Utaolewa kwa heshima kubwa, na baada ya kuolewa zile baraka Mungu alizoziahidi zitakufuatilia
You shall be married in very respectful way. And after getting married, all the blessing that God promised you, they'll come to you.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Ninakuona mji uliofanikiwa.
I see a prosperous home.
Pe Yesu makofi kama unaelewa.
Clap for Jesus if you understand.
Kalia wana wa Mungu hapa.
Look, the children of God.
Tazama tu, tazama magharibi, tazama kusini.
Just look east, west, south and north of the church.
Tazama. Mungu akitamka hata kama umeketi,
When God said, even if you're sitting,
kifungo chochote kinavunjika.
any bindness, it gets broken.
Ndio maana ya upendo wa Mungu.
That is the love of God.
Na sio kila saluni unaoenda
It's not every salon that you go
kwa ajili ya kwenda kutengeneza sura yako au urembo wako.
to go do your beauty, pedicure or manicure or do your hair.
Kuna saluni ambazo zina roho maalum, kazi yao kuja kuharibu watu fahamu zao.
There is a special salon that they have spirit to destroy people's mind.
Kuna baadhi ya saluni
There are some saloons,
hasa za wamama,
especially for ladies.
ninaona baadhi ya saluni ambazo zimeharibu fahamu za watu wengi.
I see some saloons that have destroyed people's mindset.
Fahamu zako hazitulii.
Your mind, it does not stay calm.
Lakini walipokuwa wameshikashika hicho kichwa chako,
While they were touching your head,
naona watu baadhi yao waliokuwa ni maagenti,
I see some of the workers, they were agents of devil.
toka hapo walichukua unywele wako
From then they took your hair
na wakanenea kitu kibaya. Tangu siku hiyo fahamu zako haziko sawa.
and they uttered evil words. From then, your mindset is not okay.